Kwa ujumla tumepata mapumziko ya dirisha dogo la usajili, na dirisha hili ni mahususi kwa ajili ya kuliruhusu benchi la ufundi kutafakari baadhi ya mapungufu ambayo yalionekana katika timu na kuweza kuyafanyia kazi kulingana na maeneo ambayo benchi litajiridhisha kwamba hapa kuna haja ya kuweza kufanya mabadiliko kwa maana ya kuingiza pamoja na kutoa. Tayari tunafahamu kwamba dirisha hili limeshafunguliwa na sasa linafanya kazi rasmi, na katika hilo kwa sababu siku hazitusubiri, kwa hiyo tayari tumefanya mabadiliko katika kikosi, lakini mabadiliko hayo mbali ya kwamba pia yatahusu michuano ya Kombe la Mapinduzi, lakini pia ni pamoja na ligi, kwa sababu tunajua ligi tumeshamaliza mzunguko mmoja kwa maana ya nusu ya mechi ambazo tunatakiwa kucheza, na kama tunavyofahamu mapema kabla ya ligi kuanza, rais wa klabu hii alizungumza kupitia shirika la utangazaji kwamba malengo makuu katika klabu ya Mlandege kwa msimu wa 2023-2024 ya PBZ Premier League ni kuhakikisha kwamba tunatwaa ubingwa. Hayo malengo hayajaondoka wala hayajabadilika, ingawa hatukuwa na mwenendo mzuri sana katika ligi kwa baadhi ya mechi, na hii ndio sababu ambayo imefanya kuwa na mabadiliko kidogo katika kwa wachezaji, ambapo benchi la ufundi imetoa mapendekezo na kuona wachezaji ambao tunakwenda nao. Kanuni ya mashindano kwa maana ya ligi kwa ujumla inaturuhusu ama inaruhusu klabu kufanya mabadiliko, kwa maana kama ni kuacha wachezaji sita na kuingiza wachezaji sita. Rasmi ni kwamba tumemaliza ile idadi ya wachezaji ambao wanatakiwa kuachwa katika klabu. Tumeacha wachezaji sita, kwa maana hao tumeshawapa mkono wa kwaheri, na tumeingiza wachezaji watano katika zile nafasi sita ambazo tuko nazo. Kwa hiyo kutakuwa na nafasi moja ambayo bado tunafikiria namna ambavyo mwalimu ataona inafaa, pengine kupitia hata michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo inaanza kesho kutwa, tunaweza tukaona kama nafasi hiyo inaweza ikajazwa kabla ya dirisha halijafungwa. Kwa nikianza wachezaji ambao tumewaacha rasmi baada ya kumaliza muda wao, na wengine tayari wameshatangazwa na baadhi ya timu, lakini hapa mimi lengo langu ni kutangaza wachezaji ambao tumewaacha. Ni wachezaji sita. Tumemwacha Bashir Masaure, huyu hayuko naye tena. Mchezaji mwingine ambaye tumeachana naye ni Charles Raymond Komanya, hatuko naye tena. Mlinda mlango wetu Mahmoud Al-Khamis naye pia tumeshamalizana naye kwa maana amemaliza muda wake na tumeshapeana mkono kwa heri. Mwingine ni Fereji Salum pamoja na Masudi Khamis Haji. Hao ndio wachezaji ambao sita, na kanuni ndio inaturuhusu hivyo, maana si zaidi ya hapo. Inaweza ikawa chini ya hapo lakini si zaidi ya hapo. Kwa hiyo sisi tumefikia kile kikomo cha mkono kwa heri kwa wachezaji sita katika dirisha hili dogo. Lakini pia tumeingiza wachezaji watano, ambapo baadaye tukimaliza hapa kwa wapiga picha watatambulishwa, baadhi wameshakuja hapa, nafikiri wapo watatu, bado wachezaji wawili wako njiani, wataungana nao hao kwa ajili ya utambulisho. Katika wachezaji hao ambao tumeingiza ni pamoja na mchezaji kutoka Jamhuri ya Pemba, huyu anaitwa Athman Hassan Msekeni. Lakini vile vile kuna mchezaji kutokea Kundemba, Rafael Charles Futakamba. Ingizo jingine ambalo limeingia katika klabu ni mchezaji huru kutokea Kundemba, Abdallah Idi Mtumwa. Mwingine ni Emmanuel Masenza na Saidi Ali Kapeleta, huyo ni mchezaji huru. Hao wakiwa ni wachezaji ambao tumewaingiza kama maingizo mapya katika timu. Nasisitiza kwamba maboresho haya mbali ya kwamba tunakwenda katika michuano ya Kombe la Mapinduzi, lakini pia ni kwa ajili ya Ligi Kuu Soka Zanzibar PBZ Premier League. Kama nilivyosema, alichokizungumza rais ndicho bado tuko nacho, tunaishi nacho, kwamba tunakwenda kupigania ubingwa. Huku katika michuano ya Kombe la Mapinduzi tunaingia kama mabingwa watetezi, lakini dhamira ni ile ile kwamba tunakwenda kupigania ubingwa wetu, kuonesha kwamba hatukuutwaa kwa bahati mbaya na tumejiandaa kikamilifu kuhakikisha kwamba tunaleta ushindani na kuweza kutetea ubingwa huu, lakini vile vile katika ligi kuhakikisha tunamaliza katika nafasi ya juu kwa maana ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Soka Zanzibar PBZ Premier League. Tunajua ligi ina ushindani, lakini na sisi tunaingia kwa ajili ya kushindana, si kushiriki, na bado malengo yetu yako pale pale kwa upande wa ligi kuu.